Yes, karibu ndugu mtazamaji katika chaneli yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, na mwasilishaji wako leo hii ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data. Ebana, yamebaki masaa machache kabla watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga watapokutana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba ni wenyeji wanawakaribisha Yanga ikiwa ni mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Yes, inatarajiwa kuwa mechi ya kusisimua, mechi ya kuvutia kwa sababu kadhaa ikiwamo mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili. Simba inaongozwa na mwalimu Robertinho, ni Brazil. Yanga inaongozwa na mwalimu Miguel Gamondi, yeye ni Mwargentina. Sasa makocha hao wanapotoka tu katika mataifa yao inaashiria kabisa kwamba kutakuwa na vita kubwa ya kimbinu na kiufundi baina ya timu zote mbili, kwa sababu inafahamika Brazil na Argentina ni watani wa jadi pia katika soka la kimataifa kule Amerika ya Kusini. Sasa kocha Robertinho Brazil anakutana na Mwargentina Miguel Gamondi, si vita ya kitoto ya kimbinu uwanjani. Lakini jambo lingine ni ukweli kwamba vikosi vya timu zote mbili viko katika kiwango bora sana. Wachezaji wengi wasifu wao ni wa juu, yes, kwa maana kwamba wamethibitisha ubora wao katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye misimu iliyopita, lakini pia wengine wamethibitisha ubora wao katika maeneo mbalimbali waliokuwapo kabla ya kutoka katika klabu hizi mbili. Hapa nazungumzia wachezaji kama Maxi Mpia Nzengeli aliyesajiliwa msimu huu katika klabu ya Yanga, lakini pia na mchezaji kama Leandre Onana Esomba aliyesajiliwa na Simba msimu huu akitokea kule nchini Rwanda alikokuwa MVP, mchezaji bora ligi kuu ya Rwanda, mchezaji huyu kutoka Kameruni. Yeye ni Mkameruni Onana. Lakini napozungumzia Maxi Mpia Nzengeli, yeye ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na aliwahi kuwa MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Kongo msimu wa 2020-21. Hao ni mifano tu, lakini wapo wachezaji wengi. Sasa miongoni mwa maeneo ambayo yanatazamiwa kuwa ya kuvutia ama miongoni mwa wachezaji ambao wanatazamiwa kufanya mechi hiyo ya kusisimua ni pamoja na mchezaji nambari 7 mgongoni wa klabu ya Yanga. Huyu ndiye Maxi Mpia Nzengeli. Urefu wake ni futi 5 inchi 7 na kwa kawaida yeye ni kiungo mshambuliaji anayependa zaidi kutokea pembeni, guu lake lenye nguvu likiwa kulia, lakini pembeni hii mara nyingi huwa ni kushoto, huwa ni kulia, lakini wakati mwingine hutokea katikati. Hana nafasi maalum. Ndio ugumu wa mabeki wa timu pinzani dhidi ya Yanga wanaokutana nao katika ligi kuu msimu huu na michuano mbalimbali ambayo ameshiriki. Kwa kuanzia, hebu nikutajie kikosi cha kufikirika tu, sio rasmi, cha kufikirika nasema. Mwalimu Gamondi kwa kawaida mpangilio wake wa vikosi huwa ni 4-2-3-1, kwa maana baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, viungo ukabaji wawili, viungo ushambuliaji watatu, halafu mshambuliaji kinara mmoja. Vivyo hivyo Simba, mwalimu Robertinho naye kikosi chake mama mara nyingi mfumo wake huwa ni hivyo hivyo 4-2-3-1. Lakini mifumo yote hii hubadilika kulingana na mwenendo wa mechi. Wakati mwingine mwalimu Robertinho huwa na 4-3-3, mwalimu Miguel Gamondi pia huwa na 4-3-3, 4-1-4-1, 4-4-2, Diamond na mitindo mingine na mingine na mingine kulingana na mwenendo wa mechi. Lakini mfumo mama huwa ni hivi. Kwa mfano, anaweza kaanza na Djigui Diarra kama golikipa au Metacha Mnata tunajua, au Abu Talibu Msheri. Lakini tuchukulie kwamba ni Djigui Diarra. Namba 2 Kouassi Attohoula Yao, nambari 3 hapa Lomalisa Mutambala, halafu katikati nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibra Bacca, au akawa Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job, au Dickson Job pamoja na Ibra Bacca. Vyovyote vile kati yao watatu mara nyingi ndio mwalimu huwatumia kwenye mechi zake tangu msimu uanze. Mchezaji Gift Fred wa Uganda bado hajapata nafasi ya kutosha katika eneo hili. Lakini viungo wale ukabaji mara nyingi katika mechi kama hii very crucial, muhimu, mwalimu Gamondi hupenda kumpanga Mudathir Yahya Bas pamoja na Khalid Aucho Doctor wakiwa kama viungo ukabaji wawili. Halafu viungo washambuliaji watatu, hapa ndipo unamkuta Peodoh Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki na huyu mwamba huyu, namaanisha Maxi Mpia Nzengeli. Halafu mshambuliaji kinara aweza akawa Clement Mzize au Hafiz Wontah Konkoni au Crispin Ngushi au Kennedy Musonda, kadri mwalimu Gamondi mwenyewe atakavyoona. Lakini hawa nimetaja tu kama cha kufikirika. Mwalimu Gamondi ndiye anayejua kikosi chake. Sasa Maxi Mpia Nzengeli kama unavyoona hapa anatokea, anaonekana hapa ni kutokea upande wa kulia, lakini kiuhalisia kwenye kucheza Maxi Mpia Nzengeli hatabiriki, huwa anacheza huko huko kulia pindi wanaposhambulia na kuongeza mapana ya uwanja, lakini wakati mwingine huingia kwenye hii tunaita half space, wakati huo akimruhusu beki wake namba 2, hapa namaanisha Kouassi Attohoula Yao, Kibwana Shomari, Dickson Job wakati mwingine upangwa nafasi au yeyote atakayepangwa, basi yeye ndio kwenda kuongeza mapana ya uwanja, halafu yeye anaingia kwenye half space. Lakini wakati mwingine Maxi Mpia Nzengeli, ndio maana wakati mwingine baadhi ya makomenteta kama Pasco Kabombe humwita ni waziri asiye na wizara maalum, kwa sababu unaweza pia ukamkuta hapa maeneo ya kati, lakini pia unaweza pia ukamkuta kwenye half space ya upande wa kushoto, lakini pia wakati mwingine anatokea huku kushoto kabisa kuongeza mapana ya uwanja. Maxi Mpia Nzengeli unaweza ukamkuta hapa pia, unaweza ukamkuta eneo hili, unaweza ukamkuta eneo hili, unaweza ukamkuta hapa, unaweza ukamkuta hapa, ukamkuta hapa, unaweza ukamkuta hapa, ukamkuta hapa. Haya maeneo yote Maxi Mpia Nzengeli kwa nyakati tofauti amekuwa akionekana akicheza. Anazunguka mno, ana nishati kubwa, uwezo wake wa kupokea mpira wa kwanza tunasema first touch, uwezo wake wa kudribble, kukokota mpira, kupiga chenga, uwezo wake wa kupiga mashuti ndio ambao humfanya awe miongoni mwa wachezaji nyota ndani ya kikosi cha Yanga na ambaye ameisaidia mpaka sasa klabu yake ya Yanga kuongoza ligi kwa kuwa ya pili, yes, kwa sababu baada ya mechi ya Azam, Azam ndio wanaongoza baada ya kuwafunga Ihefu, Yanga ni ya pili ikiwa na pointi 18, Azam wana pointi 19. Lakini Yanga ndio vinara kwa kupachika mabao na mabao 20 huku ameruhusu mabao 4. Yeye amechangia kwa kiasi kikubwa mafanikio hayo ya Yanga. Kivipi? Ni kwamba katika maeneo haya kwanza uthibitisho. Katika mechi zote saba alizocheza Maxi Mpia Nzengeli ameshafunga mabao 5. Maxi Mpia Nzengeli ametoa asisti 2. Yes, kwa dakika zile 459 alizocheza katika mechi 7. Kwa lugha nyingine, kiwango chake cha uvujaji jasho kwa dakika 459 kati ya dakika 630 zilizotokanazo na mechi 7 ambazo timu yake imeshacheza katika ligi kuu, maana yake kiwango chake cha uvujaji jasho ni takriban asilimia 73. Yes, dakika 459 katika dakika 630. Sasa katika dakika hizo alizocheza ameshapiga Maxi Mpia Nzengeli mashuti 15. Katika mashuti 15, 7 yamelenga lango. Maana yake shooting accuracy, kwa maana mashuti ya kulenga lango kwa usahihi ni takriban asilimia, unachukua 7 chini unaweka 15 unazidisha mara 100, utaona hapo ni takriban asilimia zaidi ya 40 amepiga kulenga lango. Na katika mashuti hayo 7 ndipo amefunga mabao 5. Lakini pia ameshatoa pasi saidizi za mabao 2. Kwa lugha nyingine, Maxi Mpia Nzengeli amechangia mabao 7 moja kwa moja, kwa maana ya kufunga 5 na assist 2 kati ya mabao 20 ambayo Yanga ameshafunga katika ligi kuu. Hicho ni kiwango cha mchango cha asilimia 35. Ni cha juu mno kwa sababu mabao 7 katika mabao 20. Ukizidisha vizuri utaona asilimia 35. Ni mchango wa kiwango cha juu wa Maxi Mpia Nzengeli, ndio maana amekuwa kipenzi miongoni mwa mashabiki wa Yanga na wafuatiliaji wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini mabao haya 5 yapo ambayo amefunga hasa katika eneo hili la kati. Yes, ikiwamo bao la kwanza alilofunga dhidi ya Singida Fountain Gate katika mechi walioshinda 2-2. Alifunga kwa kichwa akiwa maeneo haya katikati, karibu yadi 6 tu kutoka langoni, akapiga kichwa akiwa amewazidi mabeki kama BMS Kano wa Singida Fountain Gate na kupiga kichwa kilichomshinda golikipa Benedict Haule na kuwa bao. Kwa hiyo anafunga kutokea kati. Lakini kuna bao ameshalifunga kutokea maeneo haya, nalo ni la pili dhidi ya hiyo hiyo Singida Fountain Gate. Aligongeana vizuri na Peodoh Pacome Zouzoua, akadrive mpira kutokea upande wa kushoto, akaingia ndani kidogo, akapiga shuti lilokwenda moja kwa moja na kuzaa bao la pili katika mechi ambayo walishinda 2-2, mabao yote alifunga yeye. Kwa hiyo anafunga kutokea kati, anafunga kutokea huku. Lakini kuna pasi alitoa katika bao moja hapo, alimpasia assist aliyompatia Pacome Zouzoua. Alikuwa maeneo ya kati, akapiga pass between defenders kwenda upande wa kulia, Pacome Zouzoua akafunga bao. Kwa hiyo anaoperate pia kutokea katikati. Lakini katika bao mojawapo ambalo alimpasia Stephane Aziz Ki kwenye mechi aliyocheza dhidi ya Geita Gold, alikuwa amemaliza huku upande wa kushoto, yes, akatoa V pass, tunasema cutback pass kwa Stephane Aziz Ki akafunga bao. Kwa hiyo hutokea pia upande wa kushoto. Huu ni uthibitisho tu wa baadhi ya yale yanatoka kueleza kwamba anapatikana katika maeneo yote. Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nasisitiza ni miongoni mwa wale ambao Yanga mashabiki wao, wapenzi wao wanapaswa kuomba kwa Mungu, kumwombea heri, aamke katika afya njema, apokee maelekezo muhimu kutoka kwa kocha Miguel Gamondi ili awanufaishe, kwa sababu yeye ni miongoni mwa wale ambao anaweza akawapa matokeo chanya kama nilivyotoka kueleza kwa takwimu zake. Lakini kwa Simba je, vipi? Ni kwamba mashabiki wa Simba, wafuatiliaji wa soka nchini, wale ambao wanashabikia Simba wanapaswa Kuwaombea mabeki wao, walinzi wao waamke katika kiwango bora, watekeleze mpango kazi wa mwalimu Robertinho kuhakikisha kwamba huyu Maxi Mpia Nzengeli mgongoni namba 7 haendi kuwaletea madhara, kwa sababu kinyume chake itakuwa shida kwao. Hapa nazungumzia nani? Nazungumzia kina Enoch Inonga Baka, nazungumzia kina Che Malone Fondoh, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala na wowote wale watakaopangwa, ama Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yassin, ama Fabrice Luamba Ngoma na Kanuti. Hawa viungo wa ulinzi wa Simba na walinzi wa Simba kwa pamoja wahakikishe kwamba mchezaji mwenye namba 7 mgongoni Maxi Mpia Nzengeli haendi kueletea madhara, kwa sababu kama nilivyotoka kueleza, akipata nafasi ni hatari sana kwenye lango la wapinzani. Anapiga mashuti sana, na wakati mwingine akipiga mashuti anafuatilia na kutumia rebound kama alivyofanya katika mechi mojawapo aliyocheza dhidi ya JKT Tanzania na kushinda 5-0. Alipiga shuti, golikipa wa JKT Tanzania John Mwanda akaupangua mpira, lakini yeye ndo akawa kwanza kufika na kumalizia mpira wavuni katika bao mojawapo kati ya mabao matano aliyofunga. Sasa ni mchezaji wa kuchungwa sana. Kwa wewe mtazamaji ambaye utakafika uwanja wa Mkapa kushuhudia mubashara mechi hii, basi miongoni mwa maeneo ambayo naamini utaburudika ni mahala atakapokuwapo Maxi Mpia Nzengeli. Lakini pia kwa wewe uliye nyumbani au popote pale, fuatilia matangazo mubashara kupitia Azam Media, utaenjoy kwa sababu matangazo yao yenye picha angavu, anasema HD, basi utaweza kumwona mchezaji huyu nambari 7 mgongoni ukanufaika, ukafurahi kwa sababu kwa mambo yake wakati akiwachechafa walinzi wa Simba au kwa namna walinzi wa Simba watakapomzidi maarifa na kumdhibiti ili asiwaletee madhara. Vyovyote vile ni burudani kati ya burudani zinazotarajiwa kuwepo katika mechi hii ya dabi, miongoni mwa dabi tano bora barani Afrika. Yes. Haya ndio nataka kueleza kuhusiana na huyu Maxi Mpia Nzengeli. Ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data, lakini nakusisitiza usisahau ku-SUBSCRIBE, ku-COMMENT na ku-LIKE katika chaneli yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level.